بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Hizi ni katika fadla na neema kuu za Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi wa khairi na baraka, miezi ya Ramadhani, na tena katika siku hizi bora, katika siku za Ramadhani ni zile siku 10 za akhiri. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, meneshkasirize chimo katike kwa uhai uzima china kuharibisha nasi. Hizi ni katika neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba na tuwafikiri kila khairi nasi tuwe min alfaizina insha Allah Ta'ala. Ya ahbabu fillah, darsi yetu ya hayatu sahaba ama rijalun haula rasul, mtu tumelo inayo maana ni wabli wakakalila wamereshezo walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni watu wakakalila awa nkabiliwa ni kama malaika waliko chini ndo namna lao tome maisha yao, namna yao tome mali yao, namna yao chimpendo mujitu, namna yao chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna yao shisho Qur'ani wachitumikiro hadiri Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mnangalile mfanyize khairi ya mitume chimalize mmerle wantu khairi bora mnetelele karni yake, ndio hadiri khairu ummati qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Isakamiloa chinenda kila thumma alladhina yalunahum huwa wanakuwa kuzida kwa waovu zaidi, thumma alladhina yalunahum wanakuzida waovu zaidi, waovu zaidi, mpaka itakoma wakati kwa wata la ilaha illa Allah bigo. Sakamiloa zamani hapa ama rudanu baba enda wakati Sidina Ali muda mtume firo Sidina Ali wakati oyo kwa wakati mbovu, hali mbovu, dunia yangamile na kabiloa nao china Sayyidatuna Fatima na watu masahaba walikuwa wakati mbovu hapo, taikuwa liko simu telefoni, taikuwa liko mi TikTok, taikuwa mi Facebook, taikuwa ma televisioni, taikuwa liko gari, taikuwa liko dayura, taikuwa liko ni mtu atachisula kufanya jawabu miezi miwili mitatu ataishko isa wakati mbovu na kabiloa chimaliza hapa kabiloa kabla miaka 30 40 Sheikh Badawi hapo achihado wakati mbovu isa hali mbovu chinakuisha wakati mbovu katika mui sapo na kabiloa na hata televisioni ni swaliko, hata mitelefoni ntakualiko, hata mijitu aya ntakualiko. Lau nakabiloche na Sidina Ali kawatomolo wakati uje kawalitulo hali ya wantu wako hapa sunakshakisha bani Waislamu au sio Waislamu wakiwa na kinunua shuni mawazi mathali wengine watu wanakendwa kuta roho zao stele stele katika interneti wanafanya ije mtu kuzuburu hali mbovu na kila kitu, hata nafikira hawa ni Waislamu au sio Waislamu. Sayyidatuna Fatima radhiallahu anha wardaha nakabiloa mudai na kufo na kisikitika na kula mbila nini na kulizo hadire mi taku mtu na kuniwo mijisami niko ni mneneni mabamba nijisahi, lakini hadie mtu chifa ondoka hufungo kafani weko ila lwawo kupeleka msikitini salilo hadire wabli watakiwa jisami ni jisami kidororo hadire na kisikitika hiyo mudami takufo mingine na kujera ningala muda mjera moto filo so haya filo na kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai filo ondoshele chondela chiliche tini ya chiliche hapo ndio malazishira sallallahu alaihi wasallam. Isa baad mtana wa Aisha radhiyallahu anha ardaha isa songere tumenewe chi inshiriza hapo mtanani baada kuondoka baba ikufa ondoshere nako zishila jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isa songesheze ruhi mtana bona ashkali isongelele hadire muda Saidina Umar durilazisu uko taabani na kufa chituma mjawe nawe Saidina Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma mambire enda rombera Aisha mambire Umar naye nakupenda nakutamana kuzikuwa na wenzawe Saidina Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saidina Aisha ndile nafasi hiyo mbekele ruhu ya lakini tu Umar ndiye wauzere nondoshere nimpende hubu li akhika ma tuhibbu li nafsika zio ondoshere nimpenzereze nami nimpende. Tume Saidina Umar nikabilowa maana ondoshere meshichiveroni hapa jisi mazi na mtawanyika shpoa iziwa jisi na mtawanyika kama mitunduni Allah jisai durlazisu maskini radhiallahu anhu Allah. Isa nakabilowa mambile maana mbele chita ichi sichiweke ila chiwerocho wekanti weka kesho kabrini adire michikire iko mtao iko mumambe takdor koneje wekanti weka adire nga tawadu ya wanayo. Saidina Umar kimaliza mambile nako michondoka chifa.
Baadhi yami kuondoka kufa mnombe tena Aisha mumkina njerele mimi niko hayi chiwami file muze na ngoro chiwaikhirile zika hapo chiwa tukuzika mpeleka na masahaba Baqia hapo jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ondoshele tena mpere ngala jisawa chijero isa nakabilo ondoshele baada Sidina Umar kuzikua kutanani hadile basi fanyai isa mbigirani lkuta ndani ya nyumba umajinabi umo minami khadiri kwa kivula nguo za kifungulilo na kuvala na kufanya hadi kanda uje ni mubliwa ni ashkali tu metachibadila nguo za ni mubliwa tu huyu ya pili ni wawe tu isa huyu hadi ni ajinabi ajinabi tunzbele ni maiti chimaliza tunzila ntini mantini tila remmeza itanga huyo namjera leo si vitu hali yao kwa mubli ndiye batamtaro tamtaro kwa Facebook na ha akaenda huyu mkewa hawa ni wana mara mikono miwazi mara mashungi mawazi mara jisi hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hii hali kumele hapo ndio nakabiloa khairu ummati qarni tena kila chinenda thumma alladhina yalunahum isa sichiko jisi wa antu na kishtochoni wa kila kitu baada miaka 20 30 toshawa ni malaika ishpita wengine tukono awo wandiwo ashkali ndiwo ashpaka itakenda akhira kabla mpaka la ilaha illa Allah kwa kwa ndio kumaliza dunia kisio. Isa tena masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila shisoma habu moi shtakupiga breki habu moi kurangala ibra gani asishpetokao na sikuondoka isiwe tu ni kisa sura sura mtu ahsan alqasas na kiskasa na kinenda lazima shtale ibra ni watu fanyizo kazi. Isa tena nakabiloa mbele bamoi bahuwala wanganyosi nao hachiwi sawasawa ni wantu pendo daraja nkuru hadire ni kwao tarabbau ala yadi rasuli sallallahu alaihi wasallam au ondoshele wakorele mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chakamiza meneo naambia ja lakini nasi ukhadira kufananisha roho zetu nao kasani Mtume sallallahu alaihi wasallam chila tele Qur'ani chila tele na sunna ma in tamassaktum bihima mchondoka chishikamana na sunna ya na Qur'ani halpoteli abadan na Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa lazima nasi mbele kashikumona Mtume lakini shishikamana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mafaramu ya Mtume ya Qur'anini na yaena kishfaramu na yachi kurebo nasi khadira ndira hiyo hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili nakabiloa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wala waangamiwa na watu wengine kwao sio sawa sawa ni namna yao walikochimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam difaa soko mpenda kakana isa micha hataondora mkono kila moi na mpendo Mtume kila mtakondoka takondoa sio mara kusala sala fajiri mara nakhteza khamari mara nazukiana mara natafurani waliko wachimpenda Mtume bimaana alkalima wachimpenda wachimdifaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabiloa Sayyidina Mus'ab kahsa alamu ya Mtume isipotele nti katika zita za Uhud tinzila mkono wallahi leo sikatindo inyaratu na shadara pa chakula mazi shadaratu ubendirka ichi mimbenda ngala halia tu mimbele jisi jisi tu kila chintu mkono utendeshile mazi yanakumiminika ni mauti hana kurangala hizo na kurangala la ilaha illa Allah sallallahu alaihi wasallam. Tizila wa pili hana kwa hata sina hata mkono mibasi yana kule nashika kazi jitu hizo zisero maskini nashika malize jisio nango takulata jisio kwa basi ni maadhuri noroke mfanyize huyo da kila inenzize jisio mpaka mingiro tale onoshoto la ilaha illa Allah. Sasa tena masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam mpenzele na sichondoke na kabiloa ya man tad'i mahabbatahu aina anta min sunnatihi, ewe mtu nakudao mahaba ya Mtume nangala sunna za Mtume mbele na mena sunna za Mtume niko karibu chiwawe uko baidi na sunna Mtume charata jisi Mtume fanya jisi Mtume fanya jisi dawe kudadara sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa katika difaa ama katika mahaba yako mile daraja na kabila muke ile kama ijinile katika moyo katika zita sisi ndaktacheni Uhud ile madha faala Rasulullah mbele hali ya Mtume ni jisai hali ya Mtume jisai kabla mulio file haidibi chitu msiba baada ya Mtume na shikali tu wao file haidibi maana file haidibi mbele mimi nasulakiwa Mtume hali sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wao na kabila maana wawe atafie mbele kumera mahaba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele Mtume hali sallallahu alaihi wasallam.
Na kabila Sayyidina Abubakar jisai chimpendo Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja kae kumdifa Mtume bishila na maadui mbigo mpaka usoe na natabuloa sura wene taabani mpaka tukila peshe nyumbani kake na kabiloha maridi taabani mamai hata na mpamai kuna hadi wallahi chakuja wala mai chitu haingiri mpaka kiwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ndiwe Mtume mbele hali iko ndio mitakhdiru kaenda kujafanya chitu. Hiyo ndiyo kala mahaba bimaana alkalima. Ondoka mnangalia Sayyidina Talha bin Ubaidillah yawma Uhud, ondoshero na kuonontalezi na kuyoka hapa na hapa sisi na kingira tera zio ha tume nani kila ondoshero chimfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam finishire na kabilo tari ingine hapa mingine inakinga hapa ingine inakinga shingoni ingine hapa mahala 75 wengine 95 wengine 85 katika malungo tumbura mara 85 isere mahala taifsara mahala. Sayyidina Khalid bin Walid kasadini ina kabiloa hadire taiko takamoi katika malungo yawe takuweka mkono jisi illa mbishila kalpanga mukantali hadiweka ka hapa takpata lazima chiweka hapa hapa takpata chiweka kamngoni taku takamoi katika malungo yawe taketukiweka mkono illa mbishila kalpanga mikasa mujitu subhanahu wa ta'ala maka kantali mbishila. Hii yote ni mahaba ya uondoshero dhihirishizo naye Mujitu subhanahu wa ta'ala di radiyallahu anhum wa radu anhum. Sasa ukufa wapite radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kabiliwa moi katika jawabu kubwa za Mujitu ambayo ni shujaa tawashtia na kabiliwa hao ni watu 3000 siku ya Uhud. Nani ni hakumoi tu na naije haidibi inna Allaha ma'ana, Mujitu konasi ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobashiri jisio Sayyidina Abubakar ya Rasulullah au makafiri shtungile jisio khupete sijala kumloa la tahzan inna Allaha ma'ana ma baluka bithnaini Allahu thalithuhuma, chisi wana wawili watatu Mujitu ikhtiyari Abubakar sikijitu na Mujitu subhanahu wa ta'ala huwa yaqinira huwa fanyiliza ya wote wao aminire akabiliwa shujaa bimaana alkalima zijana ziwili zondo sheru miaka 15 ziro Firauni wa ummati huyu wadile mame chiwasize kwayo wana uko moto ni Abul Jahali na mtanda mtume na mtando mahaba yezeze ya Mtume sallallahu alaihi wasallam takhadirai ba mtu kujasira kwa na mtanda Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi mame jabisirudeni nyumbani tashwajai mpaka hakikishani kitaji chibonzi jiro anzalika Abdurrahman ibn Auf sasa ndio ya ammi mambile aina Abu Jahl ukopi Amr ibn Hisham Abu Jahl ukopi mwambie afanyaye mteka bali afanyai mwambie mama chambie kwa aina mtanda Mtume sallallahu alaihi wasallam leo chambila sirudeni nyumbani wana wao 15 lijisio si wana vitu na kusinzia sinzia tu katika jeni tu si hizi ba ngewije nini ama umo katika mijini kuje komato na kuteza teza mijini kwa mingine kana kuije kwa mingine kana kusala lakini alhamdulillah mujitu shirimile chikowana leo hudhurilo mimi katike zijana miaka 11 12 mahafidh alquran kama mtano wanashiki vitu madaris nyingi ziko alhamdulillah mifinjiri wala kinasomesha yawe takuwa darfa dini mashaallah mujitu bariki alhamdulillah. Sasa tena ayuha alahbabu fillah moi katika mahaba makuru yao kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla chimpenda Mtume na mujitu kuliko mama na kila kitu. Sayyidina Saad ibn Abi Waqas kisai chipisiro na kamiloa waliko chimpenda mamaye zaidi waliko barika mamaye baadhi yaye kuondoka kwa isilimile chimpenda kama roho mamaye baadhi ya silima kuona kupata ladha ya la ilaha illa Allah hadire mamaye mambile mi takhkaranta kantara mpaka kufa ama rudale mahaba yayo wanayo lakini Mtume na Mujitu subhanahu wa ta'ala ondoshere mambile karantajisio ruhu inakula moi moi wanazo alfu kama sula wena uchimoi tutakufuka wanazo alfu inakula moi baadhi ya moi baadhi ya moi mpaka ya akhiri mi habari za kurudanu manai wallahi kama haba ya Mujitu kama haba kumpenda Mtume kama haba kisimamia dini hii makawa saba hata makawa 10 na kamilo wa chijamani manyi nakutinda mikharba mijitu jisahau kuondoka kuja takuruda lakini hata moyo kwa hiyo shere kufurile masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamloa ni kasabri zao waliko sabiri wa waliko Muntu nakabilowa mimbani kake chenda mpaka shifunga ijiwe kandara ndara jisimilo nyingi guru chondoka shifunga ijiwe esa. Lakini sababu nini mpeleko mtu kufanya jisio chondoka nakabilowa mmene Mtume sallallahu alaihi wasallam huze miwili ba oyo presidente bakiwaye nafanya we hahuyu takuona ni sahali tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam chondoka ye bani zaidi ba Mtume sallallahu alaihi wasallam ngala jisawa chidoro halali mali saya baitul mali tala jisalero mtu chidirka chiti biga ni khanima hizi baka fanya kila chintu. Mtume sallallahu alaihi wasallam nakabilowa masku shere na kinendra chidirka man na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar mambire ewe Abubakar na Umari mimasku de pursa hizi nini intomero mbani kinu nini intomero mambie ya Rasulullah ni ndara chishinzila kularaba ndara chishinzila kularaba muntu kataka kashakumure huko mbele wewe madala kinendo masaa 6 7 za masiku muntu kulekera hai mimbo yikoni na kwa masiku hizi ha mwambia dile ya Rasulullah ndara taabani mstari shinzila kusizi babizi hai we ya Rasulullah iwire istomerosi we nawe ikhotomero leo mwambie ni chintu kama hicho jitomero nami shinzila badile naye mali yote mkononi kake sallallahu alaihi wasallam. Ha lima la kwa wasipendo watu kama haya mtu soma tarehe yao tu chimona mtu kudhulumu afanywe chimona mtu adili kama huyu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam kapapo mahaba itakhingira wawe na kumpenda waliko ni mifano mema na kabilowa kasabri wachisabaratira na iwa ni ndara siku mbili tatu lakini mujitu wa darbatile cha kuja cha jannani sharbatan mai haniatan la tadma'u ba'daha abada takuneshoa katika al-Kauthar na mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulimu gani chawe na kuondoka na kudadala tahdire tamyizu sahabati biharsihim ala nashr alkhair walikuipupa ikulu ya wanao khairi na kome kila mahala khairi na kome kila mahala siji Madina ama siji Maka salamoi mtu chisala nikalaki chondoka chilata na kurekera ye na kurekera kenda Afrika ye nasula ni watu Afrika na wana la ilaha illa Allah na kenda Misra ye na kwa watu wana la ilaha illa Allah na kamurazema chilatawana chilatani alkhuruj fi sabilillah na kenda leo alhamdulillah ngala dunia nzima leo wote wiki na sujudo wallahi ni nguvu zao ni mtu nasiwana nawe na mkewe kwa yeye na kuya kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Leo alhamdulillah mujitu na wabariki. Tamyizu sahabati bisur'ati al-inabati ila Allah wa walikum marramu tuchigafa kapapo shfakataka mujitu subhanahu wa ta'ala chiruda mujitu subhanahu wa ta'ala si takmayoni wa bela tamimi sterehere mikiwa mtu mzima ndaganda hija zote nitasamehowa mitakujisi jisi na khambilo kwa wetakuwa kota kesho wama tadri nafsu madha taksibu ghada mene dire wetakasbatani kesho hisi wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut watakenda kufapi hata hisi ha inna Allah alimun khabir. Isa tena hadire moi katika jawabu walikuwa kalbi zao wasifunga bene na mujitu ondoshele gafile kapapo chondoka chimilila mujitu subhanahu wa ta'ala si huwa china kowela katika madhambi china kowela haireba huyo paka maneno jalla jalla alam yani lilladhina amanu takhsha qulubuhum li dhikrillah nakoma so bas tena nawe kubiga farina kwa basi utosha midhambi haya akhi mimi mujitu na kumruzuka na kufanyiza khair mimi kapenza midhambi na kapenza midhambi haitoshi so mbele mako mbele mikono mbele hii yeye kufanyiza khair mimi kapeka midhambi yendi mimi namtahajo sulwami kufanya khair zaidi kolko yeye kufanyiza mema mimi nafanyiza maovu kuondoka kumudha mujitu subhanahu wa ta'ala. Sahaba nakabilowa ridwanullahi alayhim hadire yakfihim fakhran anna Allah athna alayhim bil adalati mujitu wasifire kwa ni maadilifu maadilifu waliko masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu aondoke kuja Sayyidina Umar maana kuondoka kuja chi tutunama ambayo ijeke la jenga ombe huji na Waislamu wako wanaondara ondoke yeye mwenyewe Sayyidina Umar mimba kandara wambile ya batni ghurghuri ola taghurghuri vunanga mikele ghurghuri mo mamala wallahi hondi chitu na Waislamu wanaondara hondi kana kandara jisio na ni presidente ha leo sidirko ni ghanima tu dirke tu kama mujitu nanakuona kama malaika hawaandiki kama kusikuita sinombeza mujitu ni dirke tu mbele ya mimi kudirko daf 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 iko taqu yawman turja'una fihi Allah tiya siku yawe takendo simama mbele za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tiya siku takendo mikono mitupu, ile mikono mitupu takuruda mikono mitupu yawe taketaro kumanganya dunia nzima. Unzur ila man ajma'a ad-dunya biakmaliha, nangali mtu kumanganyizo dunia nzima ye, hal raha bighairi alqutni walkafani, hal ondoshere pete chintu chokua kuwa iyo pamba za tulo mashikironi na mpurani mudhaifiro na shikafani hicho iko zidajisio haku chitu chingine ya takoroko taftaro masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaliko ipupa yao zaidi ni itambura Qur'an, soma tadabburila mujitu ishikizize kikhsami mina suna kuondoka kila aya inakuhadaniyo inakumfaramani inakunrebani. Leo si wallahi mtu atahuwa nakhoma mara mtu kwa miaka 60 kwa miaka 70, alhamdulillah nakhsoma nakhsalla salili miaka 60 salilo chimuza sura al-Fatiha hata tafsiri haisi sura al-Fatiha peke tu, ama salamu dawe na kuona rabbi ighfirli warhamni, ama at-tahiyatu lillahi inakuhadani maana hiyo hami hisomera tu Islam tamuona ndo hisomera masahaba walikuwa rashira Sayyidina Umar desishta aya 10 chondoka sibarata maana ye chondoka situmikila chimashta 10 zingine. Lazima nasi mtu kuzawi ndo Qur'ani hii ishikiliza nani yo, inamfarama nani yo, ndaba shekhi tu inamriba nani yo, mimi nami tenda chuzoa kama jitu chikhishikilize mtu kumera batakibarata takujibani mtu lazima kwa na kudadharata. Masahaba waliko Mtume sallallahu alaihi wasallam wachondoka kwao na kudadharata zaidi na kabilowa sharafu nkuu yao petro takuta khadru kupata mao hata shida daraktakamo ni kuwao wapete kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwako na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo hatashfanya wapete tarbia yao kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharafu nkuu ni kuwao bashir la janna nao na kasuka shikilo yao ha ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا انما نطعمكم لوجه لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا بتشبندبين خصموها خبرير فوقاهم الله شر ذلك اليوم سكويو شر ذا سكويو مجيت مكشيزه ولقاهم نضرة مجيت تموزع وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Tuandiwa wasahaba walifanya hizo hii kwa rahaba kwa tasaruhu khulawa Mtume sallallahu alaihi wasallam azida bashirini wengine wabashir la janna liwani kuru masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam petro leo insha Allah shtabaruka shkhadara huyu sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam chimime naye mara nyingi katika hadithi watu husoma hadithi takuona an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ardah. Nani Abi Sa'id al-Khudri? Fanyize kazi gani? Wakati wiko shadara insha Allah taala. Na kabilowa huyu ni katika masahaba jizi haba haba waliko kabla mtume kugura Makka kulawa kenda Madina kabla alhijra kama miaka 10 zazila. Maana muda mtume sallallahu alaihi wasallam gurilo yeye alikuwa maana wa miaka 10 tu, walikuwa maana chihaba zazila sahaba kama huyu katika muyi wa Madina zazila, na mpaka leo watu wa Madina ni marahimu. Chenda leo utakuona watu wa Maka na Madina sio sawa sawa, waja mpenzi wa mtume wamizishizo wamegeshezo mpaka leo watu wa Madina maskini alijisha watu, hegesha watu, upenda watu, kila kitu. Na watu wa Maka mpaka leo wengine ni kula jahali. Hata leo wako ulimba watu, uelimisha watu, huita watu. Leo yake majisi ya Waislamu Maka jinsi kiwa katika chitao cha walimo mungkin kwa bila kufuraha nafanya nino mimba na kulomba sivute sigareti al-ardu ardi mambili wal watan watani kiwa iyi ni muhima iyi ni ntia kila chintu kama moyo na kulibali na trembi sigareti mbili mbili muke umkarka chitao mahalla kamulotane mura na maambira al-ardu ardi wal watan watani na kuondoka na kizivuta. Lakini watu wa Madina wameishiza mtume mpenzi wa mtume na kabila leo hata chenda wenyewe fakharila takenda hospitalini mara mtu anafanya operation kwa daktari moyo hadiri mimi ni kula Abu Huraira, mimi kula fulani Sidna Anas ibn Malik, mimi ni kula Wa fulani, mimi kuwa Sayyidina Umari, mimi kuwa Sayyidina Abubakari. Wako masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikulu zao mpaka leo nakabiliwa Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ardah, zazila katika muyo Madina, na walikuwa khabira mbili nkurukuru, Aus na Khazraj. Ye zazila katika kabila ya Khazraj. Chimaliza na nkopete sharafu nkuru wawai ni katika ajiba sahaba 70 umlela katika zita za Uhud. Wema kumuna wao waondoshere shishirombele waitumie ruhi mpaka ruhi nazika ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala takuruda waondoshere wakurilejisi hadiri wawaye ondoshere na kabila Malik bin Sanan ondoshere pete suhba walikuwa sahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa huwa min shuhada'i ghazwati Uhud, ni katika mashahidi wawaye. Mamaye na kabilowa waliko ni kanat fi man bay'u an-nabi sallallahu alaihi wasallam, katika mubaya'a wazi ishtakhurangala ishtakhuhafidha ishtakhu nini kila kitu wafanyizo bai'a na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabilowa baadhi ya kuwa waziri ama wawai file sahaba kama huyu waliko maisha mazito ya petu dhiki ya maisha maskini hadire mpaka waondoshere chiisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya maana chambo ondoshere wawai chinangalo wawai ulela zitani na kabilowa ya maana bumashkari jisa masahaba chiistirikilo katika msikiti wa Mtume wala soko Mtume ni tajiri wala kwawe na kuije ishpatoa ichijoro takuchintu kaatera Sayyidina Abu Hurairah ndrele maramoni kama noka kadiko kaandala radiyallahu anhum wardah. Lakini ni hapa tu siku mbili tu za kupita sio leo na kujani kesho takaenda mahala kwa kujirani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni ibra sio na ruhi na kudibika khadara sio kwa mujitu khutowelele takhutowera sio kufanya haramu sio kufanya khiana ha. Amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman. Hadi mujitu chikirima mtu chimpa chimfungulila kuona misango petoa chondro jisitu mikono manzi na kumililoa iyo mtu po mipesa na minini soko anapendwa na mujitu chiza Mtume alikosema kwa heta zaidi watawana chini tutakuwa. Wa amma idha mabtalahu rabbuhu hadi faqadara alayhi rizqahu, takuwa pungulize riziki fayaqulu rabbi ahana, ni mujitu ndarawile sina chintu ni kurba shida, lakini siondoke kwa namlilla madamu la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Simrombe mrombe madamu rombe mtu milango ibaha funguo ya mawaziri. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, mujitu ghadhabika bechila takunomba chiko shitaka mbona chisai mtu anakuromba kila kitu. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdabu, wadina madamu kila chimromba romba ushiko shitana ushiko taraka ya akhi taraka hiyo ya akhi silibe ya akhi zile. Hiyo ni ada ya madamu. Shimaliza na kabiloa na akhu Abi Sa'id li ummihi, moi katika mkulaze kalpande la mamaye ni Qatada ibn Nu'man, ni moi katika washuhudililo zita za Badri, ni katika masahaba wakulu wakulu wawai file katika Uhud, huyu mkule shuhudilile zita za Badri na kabiloa sahaba kama huyu waliko enzele miaka 13 ama 12 ama 13 muda zita za Uhud fakete naye kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nani Rasul kienda kiingira katika zita hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile tasali chahabawe ruda wala himma na ipupa ya tarfu ya dini 13 tu jana chahaba fakete naye muda wangu na kiendo kinusura dini naye enzere na kabiloa, lakini muda ile ya mui kuru katika zita za Khandaq ya 15 na chitu zita za zingine mpaka zita takriban kunakamu hudhurini pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ondoshere zita lamna kalamuna hudhurilo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moi katika chintu chimfanyizo hii mashuhuri zaidi na iwowa sahaba huyu ni kuwahi pokea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi. Leo ibada za na kufanywa kila chintu ondoshero pokelo kama Mtume chiletelelo ndiye sahaba huyu Sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Amefungula kazi za hadithi takuwa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu ardhana kwa kadha kadha. Ndio ibada hizo kibareto si workshop pokero kwa Mtume chandikililo chiletelelo sicho ile sahari tolelo. Masahaba wachatirika, masahaba tumilakhati kipeleka mwi mingine mdasku kama chinendo kangamira chilalandirani hayawani minini. Leo hapa chimo chijindo katika TikTok hapo chijindo cha dunia nzima Wewe mapata mtasawa hata kula wandirani manzi dunia nzima iko mbele maisha ya sahari, lakini nasi kwa zaidi ndio nakabilowa nini nakabilowa madaktari wale mingi na mujitu maradhi yawese mingi, sio midawa tele yako, lakini maradhi yazidile tu, sio matajiri wale mingi, lakini maskini nao wanakuathirika zaidi, si sio? Ha, Waislamu wale mingi, lakini madhalimu na wizi nao wale mingi wale. Sasa tena nakabilowa au ajewantu au masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu walikuwa ni faqihi na alimu kuu ondosheruti dadharato tarafu ya ilmu nakabilowa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah, na waliko ni muntu shpendo kuleta sulhi baina ya watu Islam, maslaha na kuchilangalo zaidi maslaha ya watu, na waliko shujaa gasi waliko tanguye kijana miaka 13 kazi tachenda hana ba matezo hadire ondoshere inenzera Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah. Moi katika sifa zake sura ni al-iffa, kudora ruhuya na kila jambo bovu. Anumake nako al-haya, ni mtu wana haya wanayo. Ha, leo sifa kama hizi wanazo. As-sabr, walikuwa na sabri wanayo, wada wawe vile china kuisha msikitini kama mtume kachina chintu jisi nini kila chintu wanayo sabri chidadharata. Sahaba kama huyu radhiyallahu anhu ardah, na kabiliwa ni mfano mkuu wa mtu rasul kurubisha ruweka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ni kumrasha sahaba kama huyu ni mfano mkuu wa mtu wanzoshero penzi mujitu ni tomel umri mzima kutumikia dini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, kumera radhi za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Sifa hiyo peke katika leo chilawa nayo taapa karka kasasira ye shtara sifa hii tushtumikira takuliwa na duniani na akhira. Sifa tasamuh as-samha, walikushpenda kafisha. Leo si maradhi makulu shpeto kwa mtu mara moja yenzie chimgafira, hata chifa msikhafishi, hata chifa sirashi janaza, hata chifa oyo sikodi naye, hata chifa si china suna samiho mujitu china kugafa Lailatul Qadri china suna kuwasi itqu minan nar kuwasi. Lakini wallahi mara nasalna mtu misikitini safari moja hapi salamu mara nakhtama mene muje utakula khairi tamnida na mare yete kenda kwa hii sifa sura ya masahaba wa Mtume, na hasa sahaba kama huyu sifa tasamuh asamha wanayo kuwaye kalbie chilala kuwaye ondoshele safishize mafishize kila mtu na asichoondoke jisio siku hizi za khair na baraka. Safisha kalbie kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, safisha kila mtu khingilo kwa ajili ya Mujitu, mlate msamehe nawe pata Mujitu subhanahu wa ta'ala kusameha. Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu wardah kana muhibban likitabillah, kipenda zaidi chuo cha Mujitu Qur'ani, harisan ala ta'allumihi wa ta'limihi, kipenda zaidi kichisoma kichibarata maanaye na kuondoka kwa aina kusomesha watu Qur'ani hii na tafsiri na kabiloa ondoshere faqad akhadhahu 'an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ondoshere tafsiri ya Qur'ani na Qur'ani kipokela pokele kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, ondoshere na masahaba wakulu somekao chimaliza ondoshere chisomesha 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 na kabiloa mpaka china Hasan al-Basri, masahaba wakulu ondoshere au tabi'ina wakulu ondoshere wasomere kama sahaba kama huyu sahaba kama huyu chimaliza na kabiliwa na karka ipupaye zaidi ni kutumikira dini ya Mujitu katika jihad. Tumechimambira tayari na kendoa mtu akaanda na fakatishano na kendo kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza waliko ni mtu tashkira bajabu za dhulm wakati wa Marwan, wakati wa masahaba baadhi nini chinendo kabiliwa Marwan walikuondoshele fanyize kwa khutba ya Idi kubigoa kabla ya sala Idi. Jisa ya jima sio jima isa kubigoa chimaliza nako ndio kusaloa sio isa sunna ya Mtume ni kwayo mbele na salo Idi chimaliza na bigoa khutba ndio watu wote fakatira tu khutba ondoshere beshere kwa na bigoa kabla ya sala. Isa moyo katika watu chimambila jabu gani isa iyawe fanyizo la siri sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam la siri kunanga kile kila chintu huyo chimaondoko chimambilo ni zali lake huyo aina kwa hado man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, hadi Mtume hadi mtu kuna jabu mbovu munkar na gadishe na ondoke na rebe, fa in lam yastati' fa bilisani, Hii ni hadithi ya Mtume. Hadithi hii mwenyewe fanyize jisiwe ni kuondoka kurasha, sio kwa na kuondoka na kwa jisio. Sahaba kama huyu nakabilowa mudawe kumero siku ya jima maka wa 78 hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam file maka 11 baada ya miaka 60 na kamu takriban wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa. Kasani muda Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina walikuwa 10 tu, muda Mtume filo walikuwa 20 tu. Sasa kama baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa na ye umo miaka 86 takriban ndio ondoshero welo maridhi sahaba kama huyu ondoshere file na salilila hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ondoshero zishiro ngiro kabrini kake ni mujanawe Abdurrahman na zishila katika Baqii. Baqii leo mjuru kukasiriza masahaba 10,000 wamo sina Abu Huraira, wake wa Mtume, wanashiki wa Mtume nani. Alhamdulillah chenda hapo takenda takuona alhamdulillah na mtu chopete kufa Madina henda usiku wako mujitu shikasiriza inshallah taala. Hizi ni katika neema za mujitu, na huyu ndio sahaba uchi mtabarushiro kwa ufupi tu inshallah taala. Siku mozi na kinenda iza khairi na shitakurangala chadiro ghazwat Tabuk na ghazwat Hunain na ghazwat al-Khandaq. Sasa Ramadhani kwa hiyo kumaliza shipatikiwa maskini wadibishire kadri kamu kasi yetu sababu yetu hata kadri soma tu tunakamiliwa na endra au watishire watilinzila mikono watilinzila zara watumbila tumbila hai soma tuwe basi iwatu warombeni ujitu ha sulo wasijina iwa inshallah taala zingine za kuduzuboa Mungu kadri kwa yake na galila inshallah taala tumwombeni Mujitu subhanahu wa taala katika siku hizi za khairi, siku za baraka, siku eneo usamehewa dhambi zao, siku eneo unatoa hurina mulo, siku eneo kwa Lailatul Qadri, na hizi zote katika siku 10 za akhiri zile 10 za kanda tamu 10 za kanda mtu kadri asamehewa dhambi zake kulatoa hurina mulo tamu Lailatul Qadri wadoa. 10 za pili ni jisio, 10 za tatu zimo Lailatul Qadri khairu min alf shahr. Menewe siku zizi mjitu Mtume chisikuza, masahaba wachisikuza. Hii ni zawadi rasulikuwa kwa umati Mujibu subhanahu wa ta'ala umma wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wechondoka chibashirilowa chispata 10 tu katika umri huo ni miaka 838 ibada na kupumzika baada satara. So neema kwa kwanza pata 50 pato ndio kasamati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka yao ni hapa, lakini zawadi zao wekelela takuondoka kufunga siku moja tu katika Arafa tasamehewa dhambi za siku 700. Maana ya siku ya Arafa funga siku 360 sio Maka na siku 360 zinakuwa manzile, hata dhambi mfanya mwenyewe kupisiza afu mbele gala mahaba jalla jalalu. Katika siku ya Ashura, siku ya Ashura mwenyewe jalla jalalu funga siku hiyo na kusamehe madhambi ya Maka mzima kusiro takenda vile mtu takenda siku ya kiyama takuona kwa hiyo umri ulikufunga tu duniani chimaliza masiku mazima tena shifanya ibada tu hijiri mara 500 hijiro fanyizi amali gani? Amali za hapa tu fanyizo hadili Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu chaondoka chisala isha ka jamaa huyelezo nusu ya masiku ibada salile fijiri ka jamaa masiku mazima ndiko kwa hiyo katika ibada tu nitakenda masiku mazima ni katika qaimina leil takuwa chimaliza hadili Mtume sallallahu alaihi wasallam utakuwa rukufu za Ramadhani siku 30 rashidi siku 6 siku 360 takuwa kwa umri huwa kwa tu umri ile kila Ramadhani funga tukuletelewa kwa maka mzima ba hata siku moja futura ha ondoshere kusoma siku huyu utachilala ila kisoma Qur'ani nzima fanyizeni qul Allahu tatu tu qadir qul Allahu tatu hasabe kulala qul Allahu tatu tu takenda takuwa Qur'ani nzima itakuwa hija na umra hapa alfu fanyizo kama miaka mitatu tu qadri lei kila sala fijiri malize sala malize sala uradi iwa ila zile sala rakaa mbili za ishraq hadiri Mtume wa sallam tapata ajru hijjatin wa umratin tamma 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 amali hapa mene rasul, lakini thawabu ni nyingi, lakini wakopi wenye fanya wakopi ni kama masiku maneno kwa hal min taibin hal min mustaghfirin hal min sa'ilin, kopi mwenye rasul kipute nazo na nambile chilele nani na madhambi nimsamehe chilele nani nasulu kuleta istighfar nimsamehe kachiko sijidala tena inshallah taala shina mnaomba Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ka taksiri zitu ka upungufu wetu na kichuona meneo jalla jalaluhu sulakhtamana asi kwa wakati mtume kama sahaba chiwe shirusi wakati huyu ni yeye meneo ka hikma yenu Mene jalla jalaluhu naondoke na chirahma Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashpa nasi Lailatul Qadr insha Allah Ta'ala nashpa nasi husnul khatima insha Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashpa nasi itqun minan nar Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tusamehe dhambi zetu insha Allah Ta'ala na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kila muhajazi katika siku za khair Mungu tunafunga dua ya mustajaba romba rombela manao rombela afia yo rombe mzere ufiro rombe mzere wa khadiri rombela mui rombela islamu na kufura tengo zigawali na kila kitu mujitu kuondoka kichondorela kurba kama hizi inshallah taala mujitu muyo mimi nazida kufanya amani na ifanye rakhaan na izidishe mujitu subhanahu wa ta'ala afanye arami na chete mvura ya khair ya baraka itokiwe itakuwa khairati nyingi inshallah taala. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب، وباعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.